Moja ya swali ambalo nimekuwa nikipokea mara kwa mara ni kwamba nawezaje kufanya animation ya maandishi yakiwa katika mfumo wa 3D. Kama unavyoweza kuona hapa kwenye screen yangu kwamba maandishi yapo katika mfumo wa 3D lakini yako animated. Sasa nataka nikuonyeshe hatua chache ya kuweza kutengeneza kitu kama hiki, yaani hatua rahisi kabisa. Sawa? Nitakachokifanya hapa, hatua ya kwanza nitakuja kutengeneza new composition. New composition it means kwamba nafikiri watu wengi wanafahamu maana ya new composition, yeah? Au composition. Sawa? Kama hufahamu basi unahitaji uingie darasani. Kwa hiyo nitakuja kufungua new composition. Composition it means kwamba unakuja kuipa ile screen yako vipimo video yako ionekane kwenye vipimo vya aina gani, ndio composition. Kwa hiyo hapa mimi nitatumia width 1920 kwa 1080 height. Umenielewa vizuri? Lakini ikiwa unataka kufanya maandishi au unataka kufanya animation ya maandishi yakiwa katika mfumo wa 3D, basi hakikisha hapa kwenye 3D render unachagua render inakuwa ni 3D, I mean advanced 3D. Sawa? Hapa kwenye render inakuwa ni advanced 3D. Nitabonyeza okay. Baada ya hapo nitakuwa nimeshatengeneza composition yangu hapa. Nitakuja ku create background. Nitakuja kubonyeza hapa, nitakuja ku create background. Ni vile vile kama unavyofanya kwenye Photoshop. Nitaenda haraka haraka. Sawa? Nikishatengeneza background yangu hapo, nitakuja ku apply gradient material. Nita apply gradient material, nitaenda haraka haraka. Nilishatengeneza preset tayari. Mimi tayari nilishatengeneza preset yangu huku. Kwa hiyo preset niliyotengeneza nitakuja kuisearch hapa, nitaandika gradient, then nitakuja kuichukua preset yangu hii hapa. Nitakuja kuidondoshia hapa kwenye background. Tayari nitakuwa nishatengeneza gradient yangu. Yaani nimetengeneza background kwa haraka, maana yake nimetumia preset. Nilitengeneza yani Adobe After Effects yenyewe una uwezo ukawa unatengeneza preset zako alafu unazisave. Kwa hiyo hii gradient niliyoitengeneza niliyoi apply hapa, maana yake ni preset niliyoitengeneza kipindi kilichopita. Nimekuja kui apply. Baada ya hapo nitakuja kuchukua type tool. Type tool ni vile vile tu kama tulivyozoea kwenye Illustrator pamoja na After, na Adobephotoshop. Ni hii hapa type tool. Zinafanana tu of course. Unakuja tu kubonyeza hapa, then nitaandika neno lolote, labda nitaandika design. Nitaandika labda design, sawa. Nikishaandika design hapa nitavuta yakae center. Nisikilize kwa makini upate kunielewa vizuri hapa. Sawa? Ukishaandika design hapo, sasa tunataka tubadilishe haya maandishi yawe katika mfumo wa 3D. Unachotakiwa kufanya kabla ya yote, unatakiwa kuja hapa chini. Sawa? Unatakiwa kuja hapa chini. Sorry, navuta kidogo screen yangu ipate kuonekana vizuri. Utakuja hapa chini, utafungua hapa kwenye layer ya maandishi yako ambayo ni design. Utakuja kuturn on hii 3D mode. Utakuja kuturn on hapa 3D mode, utabonyeza hapa. Ukisha turn on, ukifungua layer, ukija ukifungua layer yako hapa, hii layer ya maandishi ukiifungua itakupa option. Kuna sehemu kunaitwa geometric option, utafungua hapa, then kwenye extrude, extrude ndio sehemu ambayo unaipa muonekano wa 3D. Kwa hiyo hapa nitakuja kuweka 75, nitaweka 75. Then hapa kwenye bevel style nitakuja kuchagua bevel style ambayo nitaweka concave, alafu hapa kwenye bevel depth nitakuja kuweka 9. Nitapata kitu kama hiki hapa. Sawa? Baada ya hapo nitakuja kufanyia animation. Very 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 simple. Nitakuja kufanya animation ya hayo maandishi yangu hapo, the way yaonekane. Umenielewa? Kwa hiyo ili kufanya animation yangu hapo, nitakachokifanya nitatumia njia rahisi kabisa ambayo nitakuja hapa kwenye maandishi yangu, layer ya maandishi kama kawaida. Nitakuja kufunga hapa, nimeshamalizana kuweka mfumo wa 3D. Nitakuja kufungua hii sehemu ya text. Nikishafungua hapa, nitakuja kubonyeza hii sehemu ya neno animate, bonyeza hapa. Kwenye animate nitakuja kuchagua, nitakuja ku enable kwanza, enable per character 3D, ili mradi maandishi yangu yawe yana animate katika mfumo wa 3D. Nitakuja ku enable per character 3D. Baada ya hapo nitakuja kuweka attribute sasa ambazo nitazifanyia animation. Attribute ya kwanza nitachukua opacity. Attribute ya pili nitakuja kuiweka rotation. Baada ya hapo kwenye opacity nitaweka 0. Then kwenye Y rotation nitakuja kuweka hapa, nitabadilisha hapa, nitaweka 3. Nitaweka 3. Sawa? Then baada ya hapo nakuja kuweka keyframe. Nakuja kuweka keyframe. Keyframe nitatumia hii sehemu ya Hapa sehemu ya range selector, nitafungua sehemu ya range selector. Nikishafungua sehemu ya range selector hapa ndio nakuja kuweka keyframe yangu. Keyframe ya kwanza hapa, keyframe ya kwanza hapa, offset nitaweka 100, alafu nitaweka keyframe, nita start stopwatch, alafu inapoanza mwanzoni huku nitaweka negative 100, negative 100. Kwa hiyo nimeweka keyframe zangu mbili. Kwa hiyo maandishi yangu yatakuwa nafanya hivi. Sawa? Sasa hapo I animate vizuri kwa sababu kumbuka keyframe ambazo nimeweka hapo, nimeweka keyframe hii huku, I mean offset ikiwa 100, keyframe ya kwanza offset ikiwa negative 100. Si umepata picha? Sawa? Sasa hapo nitakachokifanya tena, nitakuja kufungua hapa sehemu ya advanced, hapa sehemu ya advanced. Sehemu ya advanced hapa kwenye shape hapa sasa tunaipa muonekano au taswira ile animation yetu the way, yani mtindo wa animation. Sawa? Nitakuja hapa kwenye shape, nitakuja kubadilisha badala ya square nitaweka ramp up. Alafu sasa kwenye high hapa nitaweka negative 100, then kwenye low nitaweka positive 100. Sawa? Utapata kitu kama hiki hapa. Utapata kitu kama hiki. Iko very very slow. Sasa ili uweze kwenda faster, unatakiwa nitakuza hii sehemu ya timeline yangu, alafu hizi keyframe sasa zikaribiane. Zikaribiane, ndio utapata animation mzuri ambayo iko haraka. Keyframe zikikaa mbali, it means animation yako inakuwa very slow. Zikikaribiana, kadri zinavyokaribiana animation yako inakuwa iko fast. Kwa hiyo itakuwa hivi. Umeona? Kwa hiyo bado iko slow. Hii utaisogeza tena huku kushoto, utaisogeza kushoto. It means itakuwa ina take place very fast. Umeona? Kwa hiyo the more utakavyokuwa unaifanya iwe karibu, ndivyo ile animation yako inaenda haraka. Utapata kitu kama hiki hapa. Umeona? Utapata kitu kama hiki hapa. Kwa hapo nitairuhusu tena, utaona inavyofanya. Kwa hiyo hapo unakuwa tayari umeshamaliza zoezi zima la kufanya animation ya maandishi hatua kwa hatua kwenye programu ya Adobe After Effects. Thank you.